Kipindi cha nyuma nilikuwa na vita kubwa sana, yani kubwa kabisa, ambayo nilitembea nayo mwenyewe, nilikuwa namwambia Mungu, nikasema, Mungu, hii ni nini? Umenipitisha mahali hapa, unajua kwamba nitavuka. Nikamwambia Mungu, najua hapa mimi siwezi. Sasa nakuachia uwanja huo, wewe mcheze na shetani, afu aibuke mshindi. Sasa namshukuru Mungu, Mungu ameibuka ni mshindi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani cha ajabu ambapo nimesema njia za Mungu ni za ajabu. Sikuweza kushikisha yeyote. Nilitulia, tukamlilia Mungu na familia. Tukamwambia Mungu afanye jambo ila jitwalie utukufu kwa hili linalotupata. Sasa Mungu alivyo wa ajabu. Mungu alimtumia mtumishi mtu wetu. Hata nilikuwa sijui na wala hajui chochote. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 11. Akaja hapo kibandani akasema, hongereni. Nikashtuka nikasema, hongera ya nini? Nikahisi labda ni katika hizi huduma za kuimba, maana napenda kututia moyo sana waimbaji. Sasa nikasema ni nini? Akasema sema amina. Nikasema haya amina, mimi nikajua ni utani. Ndio akasema kwamba ilikuwa ni usiku fulani, nimeona una vita kubwa sana mkiwa na mwenyekiti, lakini hasa akaona akawa amenielezea tu mambo yangu. Baadaye aliposema nikajiuliza, nikacheka, nikasema vita? Akasema ila nimeona unaibuka na ushindi. Yaani watu walikuwepo kundi kubwa sana kwenye mji wako Sana. Kwa hiyo jamani, watumishi wa Mungu, wa Kristo wenzangu, tutafute kuzijua njia za Bwana. Unaweza kuomba ukaona Mungu amechelewa, kumbe Mungu alishajibu. Na usikae na hizo shukrani moyoni mwako, kwa sababu ni wengi wanatendewa ila hawajui kwamba alishafanyiwa muujiza. Unaanza kutangatanga huku na huko, utazoa mambo yasiyo sahihi. Lakini ukija katika madhabahu hii, yupo Mungu anayemtumia mtumishi wake. Wala usihofu kumshirikisha mchungaji. Yaani mpaka nimeshangaa, nikamuuliza Mungu, ona mponyaji wangu.
Amen. Amen.
Mchungaji alikuwa ajua hali yangu niliyo nayo, lakini alitamka neno moja tu wakati nimetoka Benjamin Mkapa, akasema usiridhike na hali ya madaktari waliosema. Sio kwamba kila ugonjwa kwamba ni ugonjwa lazima ukimbilie hospitalini. Nikalichukua lile neno nikaliweka moyoni, ndipo niliposimama kumshukuru Mungu akiwa ametenda makubwa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Sasa Mungu amekuwa mtumia mtumishi wake, ikiwa mimi nimefunga siri, lakini Mungu anaenda kufungua kwake. Kwa kweli mchungaji, Mungu akubariki sana, na Mungu akuinue na zidi kukutumia kama apendavyo.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Nimeandaa kidogo angalau nipate mafuta ya gari, mchungaji, pamoja na shukrani. Pesa nitaitoa kwenye nani ya redio.
Amen. Pigeni Mungu wetu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Mungu wetu ni mwema, anafanya njia pasipo na njia. Usikate tamaa, Mungu wetu ni mwaminifu. Pale tunapofika mwisho, yeye ndo anaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, tunamshukuru sana kwa matendo makuu ambayo ametenda. Amina.
Amina. Hallelujah.